Bwana mtazamaji wa Costa Television, leo tunakuletea sakata zima la mchezaji Fei Salum Fei Toto, mchezaji wa klabu ya Azam ambaye mchezaji huyo amekosa nafasi ya kuitwa timu ya taifa, Taifa Stars. Endapo miaka ya nyuma hapo Fei Salum Fei Toto alikuwa akipata nafasi hiyo na alikuwa ni kiungo kati ya viungo ambao alikuwa anategemewa na timu yetu ya taifa, ni mmoja hapo ni Fei Salum Fei Toto, lakini kwa wakati huu amekosa nafasi hiyo chini ya kocha wa kikosi hiko cha timu ya taifa. Endapokuwa timu ya taifa inaundwa na mastaa wengi wakiwepo Mbwana Samatta, kina Mwamnyeto, Jobu, Baka, Mkude naye ameitwa, lakini mashabiki wengi wamekuwa wakioji kwamba akisema labda Feisal Fei Toto uwezo wake umeshuka tu alipoelekea Azam, lakini wengine wakisema kwani Feisal Fei Toto uwezo wake umeshuka sawa sawa na Mkude ambaye anacheza klabu ya Yanga, Mkude ambaye yeye ameonekana ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa, lakini takwimu zinambeba Feisal Fei Toto akiwepo katika ligi kuu msimu huu, ligi ya NBC ameshinda goli 3 katika michezo yake miwili. Huyu ni Feisal Fei Toto. Sasa mashabiki ni kazi yao wenyewe kujaji, wanaendelea kujaji wakisema kwamba uwezo wake utakuwa ni mdogo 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 sana kutokana na miaka ya nyuma Feisal Fei Toto alikuwa akiitwa. Ikumbukwe hata AFCON Feisal Fei Toto alikuwa ni kiungo mmoja wapo anayetegemewa sana na timu ya taifa, na yeye ndio kiungo aliondoka na kadi nyingi za njano katika michuano ile ya AFCON iliyofanyika kule nchini Gabon. Hii ni Costa Television inakuletea habari za michezo nyingi na nyingi na nyingi. Tunakuomba usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.